Yanga iwe hivi hivi mpaka mwisho wa ligi, yani mwisho wa msimu. Tuchukue ubingwa.
I love you, Rais. Baraka zako zinatosha.
Ni Injinia Hersi Said wa Young Africans akiwa amezungumza na mashabiki wa soka baada ya ushindi wa magoli hayo 6 walioyapata kwa 1 kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold. Hapa ni KMC Complex ambapo
Tafuta wewe. Sababu hapo. Sasa umeshika nini? Kuna mwenzako kazishika kama.
Nipo kaka, nipo tunapambania ugali. Mambo vipi? Ni wazungu hao wa Young Africans, mashabiki wa Young Africans hao wakiwa wanatoka muda huu kama unavyoweza kuwashuhudia hapo baada ya dakika 90 kutamatika katika uwanja wa KMC.
Moja ambayo tutoe kwenye kikosi cha Ken Gold kona mwisho wake mwisho siku anikimbia. Ametuchokoza sisi, mwisho wa siku sasa amewafadhia mzee jumba bovu, maana alikuwa anasema kwa mimi na yeye mechi ya kirafiki kwenye ligi Johnson hayumo, anasema sio anaumwa mapupu sio ndama figo, mwisho siku hayumo.
Ah, mimi nimekwambia tumbeni kule tayari. Imeisha hiyo.
Mimi
Oa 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 oa. Sio kwa unanitafuta mimi. Kaka.
Sisi tunajipanga michezo ijayo. Tuna michezo 13 mbeleni na tunaamini kwamba tutapata matokeo, tutasalia kwenye ligi. Hili limeshapita kwa sababu tulikuwa tunaamini tuondoka hata na alama moja ama alama tatu, imeshindikana.
Pengine hamkuwa na maandalizi ya kutosha kukabiliana na mechi hii ya leo.
Maandalizi yalikuwa makubwa sana. Mwalimu alikuwa anatengeneza
Sana, yani balance.
sita ni nyingi sana jamani.
Jamani, mko vizuri eh? Bwana msemaji, mmefungwa goli 6-1. Shida ilikuwa ni nini labda pengine?
Shida kubwa ni umakini kwa wachezaji wetu, ndio maana tumepoteza mchezo wa leo. Hatuwezi kusema kwa sababu wachezaji wengine ambao tumewasajili vibali vilikuwa havijatoka ndio maana tumefungwa. Hapana, hata hawa tuliokuwa nao walikuwa na uwezo wa kupata matokeo.